Karibuni sana wasikizaji na watazamaji. Ningependa kuwakaribisheni katika kipindi hiki cha Kiswahili. Kwa jina naitwa Mwalimu Munyua, na ningependa kuweza kukosoa matumizi ya kiunganishi na na kiunganishi kwa. Wakati mwingine utasikia mtu akisema kwamba nilienda shule na basi, nilienda shule na miguu, nilienda dukani na baiskeli. Kuenda na miguu ni kana kwamba ulichukua miguu ukabeba ndiposa ukaenda nayo. Kuenda na basi ni kana kwamba ulichukua basi ukaiweka kwenye mabega ukaenda nayo mahali unaposemea. Kuenda na baiskeli vile vile ni kama kubeba baiskeli. Inafaa tuseme kwamba nilisafiri kwa baisikeli, nilisafiri kwa gari, nilisafiri kwa ndege. Wakati mwingine katika hali ya kula utasikia mtu akisema nilikula ugali na sukuma. Inafaa tuweze kusema kwamba nilikula ugali kwa sukuma. Katika kinywaji nilikunywa chai kwa mkate. Kwa hivyo tuweze kuyashika hayo vizuri, na kwa sababu watu wengi hutumia Kiswahili vibaya, ningependa kuwakosoa hasa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tatu, ili tuweze kutumia Kiswahili kwa njia inayofaa na tuweze kuwa waandishi bora, hasa tunapoandika insha, tuweze kuiandika kwa ukamilifu. Kuna makosa mengine ambao tunatumia. Kwa mfano unasema mwalimu wangu anafundisha Kiswahili vizuri sana. Hatufai kusema hivyo, inafaa tuseme kwa sababu ile ni nyakati ama wakati wa kudumu. Inafaa tuseme kwamba mwalimu wangu hufundisha. Ile hali ya kazi inayodumu ama nyakati zinazodumu, wakati unaodumu, tunasema hufanya kwa sababu yale ni mazoea. Uweze kusema mwalimu wangu anajua kucheza sana. Mwalimu wangu anacheza kandanda. Twafaa kusema mwalimu wangu hucheza kandanda. Mwalimu wangu hufundisha. Mwalimu wangu huongea, huchekesha. Mwalimu wangu huwa ni mchezi. Kwa hivyo tuweze kushika hayo kwa sasa kwa makini na tuweze kukutana katika kipindi kingine. Mimi mwalimu wako ninakupenda, ninakuenzi. Tuweze kukutana wakati mwingine kwa maendelezi zaidi. Asanti, uwe na siku njema. Asante.